Salamieni, salamieni. Kiongozi wa Gen Z. Salamia. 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 Ana chuki. Salamia. Salamia Salasya Gen Z. Salamia Gen Z. Salamia Gen Z. Salamia Salasya. Ati nini? Ati nini?
One time.
Ati nini?
One time.
Hapa ni wapi?
Mai Mahiu.
Mnasema nini?
One time.
Basi Salasya umesikia.
Haya, vijana oye! Vijana power! Mai Mahiu oye! Basi kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Salasya, mheshimiwa mjumbe wa Mumias East Constituency, ambaye ni kijana mdogo sana, lakini anasukuma kusukuma kabisa. Sasa kwa sababu tumekuwa na safari mrefu, tumekuwa tukizuru Kenya yote, na tulianzia kule magharibi, tukakuwa kule Busia, tukakuwa wapi, Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega. Baadaye tumekuja tukakuwa Nakuru, tumekuwa kule Kwale, tumekuwa kule Kilifi, Mombasa, Taita Taveta. Baadaye tumekuja tukaenda kule Machakos, Makueni, Kitui, kule Embu, Meru, Tharaka Nithi, alafu Isiolo, alafu ndio tukakuja tukashikwa mateka pale Timau, kabla ufike Nanyuki, si ndio? Kabisa. Na hiyo ndio sababu tumefika hapa. Alafu baadaye tumekuja kwa kule Nanyuki, tumekuja huko yote tumefika, lakini agenda ni moja. Sisi kama vijana tumetengwa sana katika uongozi wa Kenya, na nyinyi unajua, wanasema ya kwamba the future of a nation lies in the hands of young people. Lakini sasa sisi kama vijana hakuna viongozi wanataka kutusikiza. Ndio umeona saa hii umesikia nyinyi mko hapa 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 market hapa Mai Mahiu, mmekuja kutafuta riziki yenu ili ya kwamba mtoto apate school fees, mtoto apate kalamu, apate kitabu ili asome, na akisoma aende asaidie watoto wenzao wadogo wake, na hata akusaidie wewe upate nyumba mzuri, kulia ng'ombe, ili ya kwamba uende mbele. Na hii ndio Kenya ambayo tunataka. Na mimi nikiwa kule Mombasa niliwaambia tulikuwanga wadogo, tulikuwa tunasikianga Mombasa Refinery, na Mombasa Refinery ilikuwa inachambusha mafuta, tunakuwa na mafuta yetu hapo. Na waanzilishi wetu wa kwanza kama kina Moi, kina Kibaki walijua kwamba nchi haiwezi endelea kama haina factories, haina industries, haina manufacturing. Ndio hata wakati nilikuwa pale Limuru juzi nikawaambia hapa Limuru watu wa kutoka Mumias walikuwanga wengi wameandikwa pale Limuru, walikuwa inakuwa ile ya Bata watu karibu 3,000 kwenda mbele, lakini leo hii unapata ni godown ambayo inasumbua watu kama 300 peke yao. Ukiwa pale, nilikuwa kule Thika, nikaambia Thika was the heartbeat ya nchi ya Kenya in terms of mambo ya industrialization, lakini leo hii tuko pale na magodown ya vitu kutoka nje, inatoka Tanzania, alafu inatolewa pale ikidistributiwa pale pale. Hii yote ukiangalia leo hii, ukiona katika vyombo za habari, ulisikia ile Ministry ya Foreign Affairs inasema inataka pesa mingi itoe watoto wetu wameshikwa mateka kule nchi za ughaibuni, kama wengine wamekuwa Lebanon, wengine wako Finland, wengine wako Australia, Canada, walienda huko kazi, lakini kazi haiko na wameshikwa huko, wengine wamefungwa huko kwa majela. Tuko huko na nchi inaitwa Saudia. Wasichana wetu kwa sababu wameshindwa pa kwenda, wameenda kutafuta huko kazi ya umaid huko. Sasa mimi nikajiuliza, for how long shall we continue with this kind of leadership ambaye haiwezi angalia nchi ya Kenya pia tukuwe na industries, watoto wetu wasikuwe wanatumwa utumwa, waende katika utumwa kutesekea kule na hii na hiyo ndio imefanya mimi nikasema hatuwezi, kwa sababu hata Kibaki ambaye alikuwa ni mzee wa busara sana akakuja na Vision 2030 akasema sisi, yeye itafika maybe atakuwa ameenda, lakini Kenya itazidi kuendelea mbele. Leo hii Kenya tunaishi kama Kenya inaisha kesho. Viongozi kazi yao ni kupora na kwenda, hawajui hata mtoto ambaye amezaliwa leo.
Unang'ang'ana kwa sababu mtoto ni sahani ambaye lazima uitunze ndio ukulie pale, lakini hawana. And we must have a country ambayo iko na agenda, iko na vision ya 100 years from now. But for today tunakaa kama Kenya inaisha kesho. Na hiyo ndio inasema kwamba sisi tukajiuliza kama vijana. Mimi nilichaguliwa kama mbunge kama sina chochote. Nilikuwa kijana mdogo, niko pale, sina, nilikuwa nimelala kwa mattress kangu ka inchi 2 na nilikuwa nimelala na kastofu kangu napiga pale omena. Sasa nalala pale usiku, nikapata ndoto ikaniambia, wewe kijana mdogo umechaguliwa, umeshamwagwa mafuta ya kuwa mbunge wa Mumias. Mimi nikajiuliza, sasa mimi hata shilingi 1,000 kwa mfuko sina, utakuwaje? Si mngesema nianze na MCA? Kaniambia hapana, wewe uko kama Jona ambaye aliambiwa lazima uende ubiri injili ya Yesu Kristo kule Nineveh ili watu waweze pata maneno ya injili. Sasa nikamwambia, sasa nitawaambia aje? Kaambia wewe enda waambie wakati watakuchagua watoto wao watasoma, wataambia mambo ya bursary, mambo ya utajengea ma institution, kampuni kama Mumias ambayo ilianguka itaanza kazi. Sasa mimi wakati nilianza, wengi walisema huyu mtu mwendawazimu, kwa sababu you are carrying a big vision ambayo inashinda the status quo ambazo tulikuwa nayo. Sasa baadaye mimi nikaelezea watu na baadaye mimi siku ya kutangaza kura, mimi nilikuwa nalala, nikatangazwa kuwa mimi ndio mshindi, nimeshinda na kura mingi sana na nikakuwa mjumbe. Hii ndio pia imefanya pia nikapata ndoto, ikaniambia enda ambia Wakenya ya kwamba wale viongozi ambao wako sahihi wameshindwa, wamesahau the foundation of our four leaders ambao walikuwa na agenda wakati nchi ya Kenya ilipata independence in 1969, wakajua lazima, ndio ulikuwa unaona hata shilingi ya Kenya hiyo wakati shilingi 20 dola 1, lakini leo hii iko zaidi ya shilingi 100 sijui na ngapi kule, kwa sababu tumekuwa viongozi ambao wamekuwa wanataka kufanya shortcut, kuimport vitu na kuweka vitu za rahisi. Ndio unapata sasa saa hii nilikuwa kule pia Mombasa, niliwaambia leo hii tajiri anasomesha pia maskini anasomesha. And that is why, oh, this is powerful. Thank you so much, my bro. Na akasema, wow, this is nice. Na hii umechora saa ngapi? Umefanya mpaka nikakatiza speech bwana. Hii ni talent, man. So tuko kuongea saa hii. Imagine watu wa mtandao ameniona tena akaniandika saa hii. Watu wa mtandao, hebu angalieni kutoka Nairobi. Angalieni, angalieni. Hii lazima tutasupport hii tanda, hii talent. Niandikie hapa namba yako saa hii. So hii ndio ikaniambia enda waambie Wakenya ya kwamba wamesahau agenda ya wale waanzilishi wetu wa Kenya. Ndio waambie kwamba Kenya isipoangalia viongozi saa hii, it will be a hopeless country in the next 30 years. Itakuwa kama nchi kama Nigeria ambayo watu wengi wamesoma lakini hawana kazi. Nyinyi hata wakati economy kuwa mzuri, na nikawaambia watu, when the economy is good, it's good for all of us. Kama uchumi ni mzuri, ajue ni Mluhya, ajue ni Mkikuyu, ajue ni Mkalenjin, ajue ni Mmasai, ajue wewe ni Mkamba. Kama ni good, it's good for all of us. Kama ni mbaya, ni mbaya kwa sisi sote. And that is why we must unite together as we are preparing for the new leadership of this nation. Lazima pia tuangalie tunaenda wapi. Ndio juzi umeangalia nchi mdogo sana kama ile ya Burkina Faso, kijana mdogo ambaye anaitwa Traore, ambaye chini ya miaka 2, chini ya miaka 2 ameweza kubadilisha nchi ya Burkina Faso na akaweza kufanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika duniani yote mzima. Lakini hapa Kenya, ati wewe kuwa rais wa Kenya lazima mtu sijui afike miaka 50. Na unaona hata mwalimu ana retire akiwa na miaka 60. Lakini mwanasiasa anataka afike sijui miaka mia ngapi ndio sasa ajue ya kwamba Wakenya ati ameretire. Nyinyi watu wa hapa Mai Mahiu, nataka niwaulize, mnataka tungoje mpaka tufikishe miaka 50 ndio tuanze safari ama tuanze saa hii? Wangapi wanasema tuanze saa hii? Kwa sababu hawa jamaa, mimi nikiwa kama tumepata uongozi saa hii, kwa sababu tunajua we are here for many years to stay, so we cannot mess up with the economy. Lakini wale wakifika pale, that's why they cannot run with the pace of the young people, of the Gen Z, kwa sababu wanafikiria bado uongozi ambao wanatuongoza bado ni ule wa 1960.
Si ndio? Sasa sisi watu wa Mai Mahiu, saa hii tumekuwa na ma promises after promises and the country cannot continue like that. Saa hii umeona nchi kama Marekani, nchi ambayo imeendelea, wanakuanga na finance bill mara moja for the entire period of the presidency. Na hii inafanya hata investor anajua akileta pesa zake hapa haitakuwa na risk yoyote. Lakini Kenya kila mwaka finance bill, finance bill, finance bill. Na hii inafanya investor ajui ile finance bill ya mwaka kesho itakuwa mzuri kwake ama itakuwa mbaya. Na hii ndio inafanya investor wanatoka Kenya wanaenda kama Tanzania, mahali ambapo they are sure of the investment. Na hiyo ndio inafanya sisi tunakosa. So mimi nataka watu wa Mai Mahiu tuungane pamoja na tupendane na tu make sure kwamba Mai Mahiu inakuwa mahali ambapo tunafanya 24 hour economy. Kama ni mechanic akiacha pale spana inakaa pale mpaka kesho. Akiacha kama pikipiki inakaa mpaka pale mpaka kesho. Hata duka ikiwa pale hakuna mtu kuvunja. And that is the kind of the leadership ambayo tunataka as we prepare for the youthful president come 2027. Si ndio viongozi? Na kwa sababu sisi, mimi wakati tulianza hii safari, wengi walianza kusema, mimi wakati nilikuwa huko nikatangaza. Nikasema, "Oh, huyu kijana huyu ni mabangi zinamsumbua. Bangi, bangi, bangi." Nikasema sawa. Wakati tulienda tukaitisha watu wa online ku address agenda ambayo tuko nayo ya mambo ya job creation, mambo ya manufacturing na industrialization ya Kenya yetu, na kurudisha penye viongozi wetu walituanzishia, waanza kusema, "Ah, huyu mtu huyu sijui ni content creation." Wakati nilitembea Coast, magharibi, wanasema sijui nani amenipatia pesa. Wakati nimetembea kule Coast, wanasema sijui nani amenipatia. Sasa saa hii wakati nimekuwa kule, nikapigwa kule marisasi kule gari, hata karibu tuanguke, wanasema sasa wameshindwa cha kusema. Mimi nyinyi watu wa online, nataka niwaulize, pilipili msioila yawashia nini? Sisi tunataka ukombozi, na ukombozi haitafika kama sisi tunapiga tu kelele kwa mtandao, kama hatuwezi kuenda kueducate watu wetu wajue njia ambayo tunataka tufuate kama nchi ya Kenya ndio hii. Na sisi watu wa Kenya tumefanywa ufala sana. Hawa jamaa poa sana. Hawa jamaa wametufanya sisi wafala sana. Wamefika mahali wanajua ya kwamba Wakenya wanakuwa watu wa kusahau haraka sana. Wanakuja na machopa, wanakuja na mbwembwe na sarakasi. Alafu baada ya kukuja pale, wakishapata kura, wanasahau mwananchi wa kawaida. Kwa sababu wanajua watakuja na pesa wamwage, wakuwe na makofia, maleso, mbwembwe na kila kitu. Lakini baadaye wakishapata inakuwa hivyo. Sasa kazi yao ni kupora, wanaacha mwananchi akiwa kama hana pesa yoyote. Sasa mimi nitakuja hapa Mai Mahiu, tukuwe na Mai Mahiu Declaration, kwa sababu tunataka tufike kila mahali. As we prepare for the new leadership of this nation, we the young people, we must be there. Na hata pia wao watupatie nafasi, kwa sababu uongozi ambao uko saa hii umeshindwa. Hata tukiwapatia miaka hata 100, they cannot do anything. Tuwapatie hata miaka ngapi? Sasa that's why tunataka tukuwe na sura mpya na tuanze upya katika hii mambo ya uongozi wa Kenya. Otherwise, asanteni sana. Mimi nitarudi hapa, alafu tuongee. DJ niweke ngoma.